Watawapokea. Kuna matembea mmeambiwa.
Mama Shein ameyasema hayo katika viwanja vya Maisara mjini Unguja katika ufunguzi wa siku maalumu ya afya na maisha bora katika tamasha la nne la biashara, ikiwa ni mfululizo wa shamra shamra za miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Uamuzi wa kulitumia tamasha hili la biashara ni sahihi, kwani hili ni jukwaa la kutoa fursa ya kuelimisha na kujifunza mambo mapya pamoja na kukumbushana yale ambayo tumeanza kuyasahau. Vile vile tamasha hili linatoa fursa kwa wafanya biashara, wajasiriamali na watoa huduma mbalimbali kuwatambulisha wananchi juu ya huduma wanazozitoa.
Katika hotuba yake, Mama Shein amesema kuwa Zanzibar ina utajiri mkubwa wa mali asili unaopatikana baharini na nchi kavu, ambazo rasilimali hizo ni muhimu katika matumizi sambamba na kupata afya na maisha bora.
Tuna utajiri mkubwa wa mali asili unaopatikana baharini na nchi kavu. Hizi ni rasilimali muhimu za kutumiwa na kutupatia afya na maisha bora. Hatuna budi tutumie utajiri wetu huu ipasavyo na tuthamini vitu vyetu kuliko vya wenzetu. Kadri inavyowezekana, tuondoshe dhana kuwa vitu vilivyotoka nchi za nje ni ndio vizuri zaidi. Tuzingatie usemi mashuhuri wa rais wa kwanza wa Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume usemao, tunza kilicho chako mpaka usahau cha mwenzako.
Ameongeza kuwa kuna kila sababu ya kutumia utajiri huo ipasavyo pamoja na kutumia vyakula vya asili kutokana na kuwa na lishe bora itakayolinda afya katika jamii. Mama Shein ametumia fursa hiyo kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 inayoongozwa na Rais Dr. Shein kwa jitihada zake za kuwasaidia wajasiriamali pamoja na kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao umeleta mafanikio makubwa. Katika hotuba yake hiyo, Mama Shein amewakumbusha wananchi juu ya jukumu la kulinda jamii dhidi ya maradhi thakili ya ukimwi, matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Pia ametoa wito kwa uongozi wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko kuendelea kuwapa msukumo washiriki wa maonyesho hayo ili waongeze ufanisi katika shughuli zao na kuwasaidia katika kutoa bidhaa zilizo bora zaidi, zilizohifadhiwa vyema na zenye ubora wa kuvutia mteja, mfanyabiashara au mjasiriamali apate faida. Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko, Balozi Amina Salum Ali amesema kuwa mradi huo ni mpya, lakini hata hivyo vitu vyake husika ni vitu vinavyotumika kila siku katika jamii.
Huu na taifa lenye lilikuwa makini na viongozi makini kama Dr. Ali Mohamed Shein, rais wetu kipenzi, tuliona kwamba ipo haja tulicho nacho chote hapa Zanzibar kitumiwe ili kuweza kujenga maisha ya Wazanzibari wetu. Kwa hiyo tukaona kwamba suala la afya, lakini pia suala la kuongeza kipato kutumia vifaa vilivyopo hapa Zanzibar ni jambo muhimu sana.
Mapema katibu mkuu wa wizara hiyo Juma Ali Juma amesema kuwa mbali na maonyesho ya biashara na huduma zinazotolewa na wajasiriamali, sekta binafsi na taasisi za serikali, tamasha hilo pia limeandaa majukwaa maalum matano ambayo ni jukwaa la mwani, jukwaa la viwanda, jukwaa la utalii, jukwaa la afya na maisha bora na jukwaa la bidhaa zinazozalishwa Zanzibar.
Maeneo mengine ambayo mbali na afya na urembo yanahusika na eneo hili, tasnia hii, ni pamoja na mazingira. Mazingira yetu lazima yawe safi na yawe salama na yavutie kwa ajili ya watalii na wawekezaji. Lakini pia masuala ya mahusiano ya kijamii, social wellness, masuala ya kiroho, imani zetu za kidini pia zinahitaji kukuzwa na kuimarishwa.
Kwa mujibu wa maelezo ya katibu huyo, kongamano hilo limetayarishwa kwa mashirikiano makubwa ya wadau mbalimbali wakiwemo watoa mada wawili, Dr. Mayasa kutoka Wizara ya Afya ambaye alitoa mada kuhusu lishe na mazingira na Yusuf Kombohaji ambaye ametoa mada kuhusu miti na mimea kwa matumizi ya dawa na urembo. Mapema Mama Shein amekagua maonyesho ya wajasiriamali na kupata maelezo juu ya matumizi ya bidhaa mbalimbali zinazotokana na vitu asilia vya Zanzibar zikiwemo dawa, sabuni, majani ya chai na vitu vinginevyo. Nikiripoti ni mimi Omar A.mcheju.